Ambalo ni la Yohana 12 na fungu la 26 bado linakuwa ni fungu kiongozi katika kile ambacho tunakwenda kujifunza katika jioni ya leo. Na nimesema ya kwamba tutakuwa tunaendelea kuangalia kipengele cha kwanza na cha pili. Mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Mtu akitaka kunitumikia na anifuate.
Amen.
Yaani Mungu anasemaje? Kristo anasemaje hapa? Anasema kama yuko mwanamume mmoja, kama yuko baba mmoja, kama yuko mama mmoja atakayefanya maamuzi katika juma hili la makambi ya kwamba mimi nahitaji kumtumikia Mungu, nahitaji kuishi maisha ambayo Mungu anahitaji, nahitaji kufuata maandiko ya Mungu, nahitaji kuijaza hofu ya Mungu ndani yangu, nahitaji kuishi maisha matakatifu. Mtu akitaka kunitumikia basi na anifuate. Yesu anasema kama yuko mtu wa namna hiyo, mwenye fikara positive, mwenye fikara chanya, sio hasi juu yangu, anayenitarajia kuja kwangu mara ya pili, atakayefanya maamuzi ya kuliitia jina langu mchana na usiku, basi tangu sasa anifuate. No, hawajaelewa hao. Tangia sasa afanye maamuzi ya kunifuata. Maana hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatujafanya maamuzi ya kumfuata. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu fulani hapa, wachache, mmoja, wawili, watatu, yoyote, wangapi ambao watakaofanya maamuzi kwa kweli kutoka katika vina vya mawazo yao, katika bongo zao, katika fikra zao, katika mioyo yao, huko ndani, katika vyanzo vya mawazo, wanafanya maamuzi ya kwamba mimi nahitaji kubadili fikra zangu, nahitaji kubadili mtindo wa maisha, nahitaji kubadili akili zangu sasa, nahitaji kutazamia vitu vizuri, nahitaji kumtazama Kristo. Nitakwenda naye katika taabu, katika shida, katika furaha, katika huzuni, sitamwacha Bwana. Nionapo shwari au nionapo taabu, sitamwacha Bwana. Mlimani sitamwacha Bwana, bondeni sitamwacha Bwana, tambarare sitamwacha Bwana, katika maji sitamwacha Bwana. Popote nitakapokwenda nahitaji kwenda na Bwana. Mtu huyo Yesu anasema na anifuate. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo usihangaike sana na vyombo, naona umeme ndio unacheza. Jioni ya leo nahitaji tuende pamoja. Nahitaji tuende pamoja. Yule rafiki yangu yuko wapi? Pastor.
Naam.
Pastor, kimbia uje uchukue mic ukae hapa. Alimradi uko hapa, utakaa hapa na utasoma mafungu saa zote. Labda usipokuwepo. Bwana asifiwe. Mchungaji wetu yuko smart kweli. Haleluya Bwana. Sasa kipindi cha zamani watu wakiambiwa waolewe na wachungaji walikuwa wanaringa. Sasa hivi yani ukiwa na kijana mchungaji kama hivi inabidi mumchunge. Maana changamoto ni kubwa, kila binti anataka kuolewa na huyu. Sasa wazee wa kanisa mwe makini. Wazee wa kanisa mwe makini, mumsaidie Elisha. Maana kwa mazingira haya neema ya Mungu imfunike. Zamani ilikuwa ni shida, binti anaambiwa uolewe na mchungaji, anasema siwezi kuwa mama mchungaji. Sasa hivi wote wanataka kuwa mama mchungaji, balaa. Ukiona hivyo jua huduma imenoga. Haleluya. Ukiona hivyo jua ministry imenoga. Haleluya. Kwa hivyo na Elisha mchungaji wangu tutakwenda kwa pamoja leo tena. Nataka nisome maneno yanayotoka katika kitabu cha Elimu ya Kweli ukurasa wa 43. Naomba yasikie maneno haya, nukuu hii safi nzuri. Hitaji kuu la Mungu. Hitaji kuu la Mungu Ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa. Masikini we, masikini we, masikini we, masikini Sabasaba we. No. Hivi huwa mnatafakari? Hitaji kuu la Mungu ni hitaji la watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa, watu ambao ndani ya nafsi zao hasa ni waaminifu na wa kweli, watu ambao hawaogopi kuita dhambi kwa jina lake, watu ambao dhamiri zao zina uaminifu kwa wajibu kama dira kwa ncha, watu ambao watakaosimama katika haki hata kama mbingu zinaanguka. Lakini tabia hii haipatikani kwa bahati na wala haitokani na upendeleo maalum au kupewa karama. Tabia njema ni matokeo ya kujiwekea nidhamu na kuiweka asili ya kidunia chini na asili ya kimbingu na kusalimisha ubinafsi kwa huduma ya upendo kwa Mungu na kwa wanadamu. Elimu ya Kweli, ukurasa wa 45. Hiki kitabu mwinjilisti yuko wapi? Mwinjilisti yuko wapi? Hicho kitabu unacho mama? Kipo. Muende mkanunue kitabu cha Elimu ya Kweli. Ni kitabu kizuri chafaa kwa muda tulio nao. Mungu anahitaji watu ambao hawatanunuliwa, watu ambao hawatahongwa, watu ambao hawatanunuliwa, watu ambao hawatahongwa, watu ambao hawatanunuliwa, watu ambao hawataficha kweli kwa sababu za ubinafsi na mapendeleo yao wenyewe. Mungu anahitaji watu watakaosimama na kusema kweli na kuita dhambi kwa jina lake. Wakati mwingine katika maisha ya kawaida tunakuwa na majaribu mazito. Wakati mwingine dhambi imetokea, ni mtu maarufu ametenda dhambi katikati ya kanisa, kanisa linataabika, kanisa linalaaniwa, kanisa linakosa amani. Unashangaa wazee wa kanisa, unashangaa wachungaji wanasema tutumie hekima, tutumie hekima, tutumie hekima. Ngoja nikwambie jioni ya leo, hekima ya mwanadamu kwa Mungu ni upuuzi. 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 Dhambi itajwe kwa jina na ishughulikiwe. Tuwezi kuwa na wahudumu wa kanisa ambao wameitwa kuwa watumishi alafu wanaficha dhambi, wanaiacha dhambi inaota mizizi, dhambi inaota mizizi, dhambi inaota mizizi. Kama ni mti umeanza kama mchicha, unainuka, unakwenda, unatanuka, unatanuka, mwisho unakuwa mbuyu. Kuutoa unahitajika tupate greda. Greda lipatikane wapi? Ndio unakuta kanisa linabadilika, uasi unakuwepo, watu wanapambana na wachungaji, watu wanapambana na wahudumu wa kanisa, watu wanapambana na wazee. Kwa nini? Dhambi imeota mizizi, iliwekewa samadi, ikatunzwa, ikatunzwa kwa hekima za kidunia. Narudia tena, kwa hekima za kidunia. Narudia tena, kwa hekima za kidunia. Marafiki zangu wachungaji, sikilizeni, hekima ya kidunia kwa Mungu ni upuuzi. Simameni katika vilele vya kusimamia kanisa la Mungu aliye hai. Mtu akitaka kunitumikia, hello, nifuate basi katika kukemea dhambi, nifuate kwenye kushika mjeledi na kuwatandika wanapofanya biashara katika kanisa, katika hekalu. Nifuate, twende wote, twende wote katika kusimama na kumwambia Mariamu Magdalena, wewe ni malaya, una wanaume watano na huyo ulio naye sio wa kwako.
Nifuate, twenzetu, twende. Wewe si unasema ni Mkristo, tena umeitwa kwa jina la Bwana? Twende sasa, twende katika kuangalia jinsi ambao unaoongoza wanaishije. Viongozi wa kanisa, nasema na ninyi leo, hata kama msemi amina, hata kama msemi amina, nasema na ninyi leo, ninyi mnaokaa kwenye mabaraza ya kanisa, ninyi mnaokaa kwenye, nasema na ninyi leo, wanahitajika watu imara, jasiri, wasiogopa, wasiogopa wala wasiojali matokeo. Wasiojali matokeo, hata kama itanigharimu kunyongwa, hata kama itanigharimu chochote, alimradi ukweli usemwe, dhambi itajwe, dhambi itajwe, dhambi itajwe. Mungu anahitaji watu kama hao, walio tayari kusema ukweli, walio tayari kuzungumza ukweli. Hata hivyo, ukweli ndio unaomwacha mtu huru. Pasta wangu Adili, mdogo wangu, rafiki yangu sana, ukweli ndio unaomwacha mtu awe nini? Huru. Unapomwambia ukweli kwa lugha ya upendo, kwa kuheshimiana, sio kwa sababu wewe ni kiongozi sasa ndio unaanza kugombesha watu. Halo jamani, au naongea vibaya? Kama naongea vibaya, chukueni mawe mnipige. Yaani kwa sababu umekuwa mchungaji sasa kazi yako ni kufoka fokea tu watu. Watu watashangaa. Mtu mwenye umri wa miaka 60, miaka 70 unaanza kumfokea tu, unafoka foka tu, unafoka foka tu. Hata kama kuwa mchungaji, kuwa na busara. Halo? Halo? Nasema na watoto wa nyumbani ambao wanaitwa kwa jina la Yesu. Baba yetu anasema kama mnataka kunitumikia, twendeni kwenye kulionya kanisa.
Tuwashe generator.
Nyie huku mna mchezo huwa hamuonyoshaki mikono. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Kristo peke yake ndiye ana uzoefu wote wa majaribu yanayowapata wanadamu. Hakuna mwingine aliyezaliwa na mwanamke aliyeshambuliwa na majaribu ya kutisha kiasi hicho. Hakuna mwingine aliyebeba mzigo mzito mno wa dhambi za ulimwengu na maumivu. Hajakuwepo mwingine ambaye huruma zake ni nyingi au zenye upendo. Mshiriki katika uzoefu wote wa kibinadamu. Alibeba mzigo si tu kwa ajili ya, bali pamoja na kila aliyelemewa, aliyejaribiwa na anayesumbuka. Katika kitabu cha Elimu ya Kweli ukurasa 57. Kwa hiyo tunapaswa kumtazama Kristo. Kwa nini? Yeye ndiye aliyejaribiwa, yeye ndiye aliyejitoa, yeye alituonyesha mfano, akapambana na wadhambi, akapambana na wadhambi, akapambana na dhambi, akapambana na dhambi, akaibeba dhambi ya ulimwengu katika mabega yake. Aliinua dhambi ya ulimwengu, alibeba dhambi yako, alibeba dhambi yangu, alibeba dhambi yako, alibeba dhambi yangu. Ni Kristo peke yake aliyebeba dhambi za ulimwengu. Hakuna mwanadamu mwingine aliyezaliwa na mwanamke ambaye alithubutu kubeba dhambi za ulimwengu. Naye ndiye anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Chukueni nira yangu, jifungeni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi na mzigo, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana anasema ukihitaji kunitumikia, okay, follow me, nifuate, nifuate katika huduma, nifuate katika kujikana nafsi, nifuate katika kuacha yote, nifuate katika kukemea dhambi, nifuate katika kubeba majukumu mazito ya kazi ya Mungu kwa ajili ya ukombozi ya watu wengine. Na Mungu anasemaje? Yako mambo ambayo yanatuzuia kumfuata Kristo. Elisha, Yako mambo ambayo wito wa Kristo umetoka tayari, tumekula viapo kanisani, tumepiga hatua, tumekwenda kwake, ila kuunganika pamoja naye, yako mambo yanatuzuia, yako mambo yanatuzuia. Mambo haya ni mambo gani? Katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 2, Yohana wa kwanza, nenda katika Yakobo 4 fungu la 4 kwanza. Tumia Yakobo 4 fungu la 4. Yakobo 4 fungu la 4. Kwa haraka rafiki yangu.
Yakobo 4 fungu la 4.
Kwa haraka mtumishi.
Biblia inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Enyi wazinzi, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Kila atakayekuwa anahitaji kufanya urafiki na dunia, basi apigie mstari ya kwamba amekuwa anahitaji, anaelekea, anaenda kuwa adui wa Mungu. Kupenda dunia ndicho ambacho kimekuwa kikitupiga wengi katika ulimwengu wa leo. Kupenda dunia, kupenda mambo yaliyomo duniani, kupenda mambo yanayoleta udunia, mambo yanayosifiwa, mambo yanayoleta.
Kutana na Mungu wako. Hatimae Channel. Hatimae, Hatimae Channel. Kutana na Mungu wako. Hatimae, Hatimae Channel.